إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. أيها الإخوة، kwanza kabisa awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake kwa kutukadiria siku hii ya leo mahala hapa Masjid Al-Irshad uliyoko mtaa wa Morogoro, Ilala, Dar es Salaam fi Tanzania, kujiwa na shekhe wetu, mwalimu wetu, mshauri wetu Abu Fadil Kasim Mafuta. Napenda kumkaribisha rasmi kwa ajili ya kutoa nasaha zake, na tunafarijika sana kuja kwake katika kituo chetu hichi. Kama utakuwa ni mwepesi wa kurudisha kumbukumbu yako nyuma, mara ya mwisho shekhe wetu Abu Fadil Kasim Mafuta alikaa katika kiti hiki hiki sehemu hii hii na muda kama huu tarehe 18 Machi mwaka 2019 miladia. Kwa hiyo kwa wastani ukipiga hesabu ni miaka miwili na ushei. Kwa hiyo tusema, ndio maana pale niliposema kwamba tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na fadhila zake, ametukutanisha katika kikao hichi tena kwa mara nyingine. Pili, napenda kuwakaribisha wale wote waliohudhuria katika mhadhara huu na wale ambao hawakuhudhuria lakini wanatusikiliza mahala popote walipo duniani. Shekhe atakuwa mbele yenu, atatupa nasaha zake, na natarajia kwamba nasaha hizi zitawalenga sana vijana, lakini haimaanishi kwamba mzee hatuhusika, ila tu alinidokeza shekhe kwamba atazungumzia habari ya adabu za dai. Haina maana kwamba asiyekuwa dai hahusiki, ni nasaha ambazo zitazokuwa zinamgusa kila mtu. Kwa hiyo inshallah tutaraji usikizi mwema kwenu, na Allah awape taufiki katika yale ambayo mtakayoyasikia. Kwa hiyo mimi sina la ziada, napenda na ninafurahi kumkaribisha Sheikhuna Abu Fadil Kasim Mafuta, falyatafaddal mashkura ma'jura.